Happy New Year aka heri ya mwaka mpya, mwaka 2020. Si mwaka tumeufungulia Kigoma by the way, ambako miaka 10 ya Diamond Platnumz tulikuwa tunaiadhimisha hapa leo. Nipo na WOLPER miongoni mwa mastaa ambao wameweza kuhudhuria kwenye hafla hii ama anniversary hii. Happy New Year kwanza.
Happy New Year.
Fresh kabisa.
Yeah, fresh.
Safi, tumesafiri wote tangia Jumamosi kuja huku Kigoma kuadhimisha miaka 10 ya Diamond Platnumz. Labda tuzungumze sana kuhusiana na hili. How do you feel kuwa sehemu ya mastaa ambao wamehudhuria kwenye shughuli hii?
Feeling fresh kwa sababu tuko wote ni ndugu na tumeingia mwaka mpya wote tukiwa pamoja. Hiyo ni blessing. Yeah, kwa sababu wapo tuliowapoteza, wapo waliotamani kuingia 2020 lakini hawajaingia, but we are. So ni blessings za Mwenyezi Mungu ambaye anatupa pumzi yake bure tusioilipia. We thankful for that.
2019 imeisha, tunaingia na vibe gani mwaka 2020?
Abe?
2019 imekwisha, vibe gani tunaingia nalo ama mipango gani tunaingia nayo 2020 kama Jacqueline Wolper?
Mi namwambia tu aliyekuwa mbea aache umbea afanye kazi. Aliyekuwa hana malengo aachane na hivyo afanye malengo. Aliyekuwa hajajenga ajenge. Aliyekuwa hana biashara yoyote afanye. Aliyekuwa hana mahusiano ya furaha afanye mahusiano ya furaha. Aliyekuwa amwamini Mungu, amchi Mungu afanye, yani awe na Mungu, ajue kwamba Mungu yupo, ampende Mungu. You know me, I love God, man. Yani mimi hapa nampenda Mungu, sijui nikwambieje yani. Alafu ndio mafanikio yangu yanatoka kwake. Mimi I feel blessing yani kuwa na Mungu ndani yangu. I love Jesus. Nitafanya vyote, nitakula bata, nitasafiri wherever I do, but Jesus. Yani nampenda Mungu yani kwa sababu mengi amenitendea. So asiyeamini kwamba yupo adili nayo hiyo. Alafu pia una dakika nyingi sana za kufanya mambo yako. Usimpe Mungu dakika nyingi, mpe 5 tu zinamtosha. Trust me, ongea naye matatizo yako yote, anasikiliza sana. Yeah.
Safi, umezungumza swala la Mungu. Sasa hivi nikipita hata kwenye Instagram yako unaona hata posti zako unaposta na Biblia ukiwa unasoma vitabu vya Mungu na nini. Na kuna siku uliweka posti unasema ulienda kununua umeme kanisani na vitu vingine kama hivyo, vitu vya kusaidia makanisa. Nikawa najiuliza kwa nini WOLPER anafanya vitu hivi sasa hivi? Kuna ushuhuda gani ama vipindi gani ambavyo umepitia ukaona yes, Mungu amenivusha hapa? Ukaona sasa hivi ni muda pengine wa kuwashauri na kuwa-inspire mashabiki zako wafanye vitu kama hivi?
Actually nilikuwa nafanya sionyeshi, lakini nimeona faida ya kuonyesha kwa sababu wanaona kupitia wewe. Utaweza ukaonyesha na ukakumbusha. Kwa hiyo kama una nafasi ya kumkumbusha mtu kwamba kuna Mungu, una nafasi ya kumkumbusha mtu kwamba kuna kutoa sadaka, just do it. Kwa mimi ninavyoposti nataka nimkumbushe anayenifollow kwamba usinione tu mimi na slay ukahisi kwamba mimi simwamini Mungu. No. I trust on him. That's why naendelea. That's why yani mambo yangu mengi yani ni Mungu. Mimi nalia sana na Mungu yani. Trust me. Yani sijui, lakini kuna vitu vingi amenitendea. Kwa hiyo ninavyoposti zile ni blessing. Najaribu kutaka kuongea watu wanielewe what I learn, what kitu gani nakiona, kitu gani nafanikiwa nacho. Lakini sometimes unashindwa kuongea, unabaki kuposti tu. Umeelewa? Ukifungua Audiomack yangu hapa kote utaona kabisa yani nyimbo nazosikiliza full time ni nyimbo za dini. Umeelewa? You see? Ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. You understand? Kwa hiyo ni muda mwingi nakuwa namsikiliza sana, nazungumza naye sana. Of course nimetoka kwenye familia ya dini, lakini kama ningekuwa sijaendelea kumwamini ningeishia tu kwamba ningechukulia simple, lakini the more naendelea, the more nazidi kuzungumza naye na the more ananijibu, basi mimi nazidi tu kumwamini na kutaka kuwaambia mashabiki zangu kwamba yo, you have to do this. Mpe Mungu dakika 5 tu zinamtosha.
Trust me, jambo lako ambalo limekwama Mungu anakusaidia na linanyooka. Yaani unashangaa hizi blessings zimetoka wapi, kumbe ni kwa sababu unazungumza naye. So tuzungumze naye, tunywe, tufanye anasa, tufanye kila kitu, lakini mpe Mungu muda wake, yo utaona mafanikio. So 2020 kama mtu alikuwa hana muda na Mungu, try to give him time. Yeah.
Sawa, Wolper, naamini kwa umaarufu wako umefanya vitu vingi sana, unaelewa. Kitu gani ambacho pengine ulipitia ukasema da, hii kitu kweli Mwenyezi Mungu bila wewe nisingevuka kabisa, yani ningekuwa sitoboi?
Actually kwanza kabisa nilikuwa nina sehemu ambayo nimeanzia biashara ni Kinondoni. Niliweka hela nyingi sana, hakuna asiyejua, majirani, mwenye nyumba mwenyewe, watu wote. Lakini ikaja ikatokea kitu ambacho kilinifanya nitende dhambi. Lakini Mungu, nikashangaa Mungu kanisaidia. Kile kitu nikakiona kawaida kwamba nimepoteza, nilijiona nimepoteza kitu kikubwa sana kwa sababu nimekuta nyumba ya watu kama gofu, nimejenga, nimetumia hela zangu, lakini hela haijarudi hata robo. Lakini mwenye nyumba anakuja analeta bla bla. So kitu ambacho nasema namshukuru Mungu katika 2019 ni sikuchukua action. Nilisema namwachia Mungu na nita move on. Uwezo ukaamini ndio wazo la kwenda Tandika. Na nasema kwa nini ile hela niliyoimwaga pale sikuipeleka Tandika siku nyingi? Kwa sababu Tandika every day lazima niingize pesa. Lakini Kinondoni ilikuwa naweza nikakaa wiki, 2 weeks siingizi, ila Tandika ni kila siku lazima nifunge mahesabu na hela za benki zinaingia, na kuwa na message hela zinaingia. Kwa hiyo nikasema ili ni funzo kwamba ukipoteza kitu usilie, usilipize kisasi. Yani mwambie Mungu asante. Unachotaka kunionyesha basi nionyeshe. Ndo kama mimi sijalipiza kisasi, sijafanya kitu kibaya, lakini Mungu kanambia, mwanangu, mimi nilitaka utoke hapo uende sehemu fulani. So I'm happy na niko blessing. Ni kitu ambacho kimenipa huzuni sana 2019, lakini ni kitu ambacho pia kimenifundisha na kimenitoa hapa kwenda pale. Yaani kitu ambacho kimenipa mafanikio. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimepata vitu viwili kwa mpigo: blessing na maumivu. Kwa hiyo niliumia nikapata blessing. Yeah.
Kwa kifupi ulitaka kudhulumiwa na mwenye nyumba, yani in short, ama ulidhulumiwa kabisa?
Yaani nikiongelea hapa utalia, lakini I cannot, siwezi kuongea. Nilifanya vitu vingi bila mkataba, ndio ikanicost, lakini sitaki kuiongelea, just nimesahau.
Sawa, Wolper, nikipita kwenye page yako sasa hivi naonekana ni mtu ambaye una hisia sana. Yaani kama kulia ni karibu sana. Najiuliza ni kwa nini Wolper kipindi hiki imekuwa hivi. Hata post zako, caption zako unaonekana pengine unaumizwa ama ni vitu vigumu sana unapitia. Hii labda tafsiri yake ni nini?
Actually mimi niko so emotional. Yaani nina machozi ya karibu sana, na huruma sana, na mapenzi sana sana. Kwa hiyo kitu kidogo tu, hata awe house girl wangu, awe mlinzi wangu, awe mdogo wangu, awe mpenzi wangu, akiniumiza tunalia. So nimekuwa ni mtu wa kushow kwa sababu nashindwa kuvumilia, lakini sio kwamba nimeanza sasa hivi. Mimi ni kuanzia zamani, ila inatokea nakuwa nashindwa kuvumilia na posti. Sometimes zamani nilikuwa niko na mtu wa kuni please don't, lakini nimepunguza 2019 nimepunguza sana company. Kwa hiyo siko na mtu wa kusema kwamba usifanye hivyo Jackie, usiposti bwana, najua unaumia, hivyo. Lakini mimi ni mtu ambaye niko so emotional. Yani ni mtu wa maumivu sana. Siwezi kuvumilia kitu, siwezi kuepukana na kitu, yani like that. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nina hisia za karibu sana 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 sana. Yeah. Lakini najua kusahau na kusamehe.
Sawa, la mwisho tuzungumzie kuhusiana na kilichofanyika leo hapa kuhusiana na Diamond na ni miaka 10 ametimiza, na tunaamini amekuwa anapitia mengi, na kubwa ambalo hata wewe unapitia ni kupigwa mawe social media. Wengi mnashambuliwa, wewe unashambuliwa, mwenyewe anashambuliwa. So far labda unazungumziaje hili, na kuna watu wamekuwa wakimwataki na wewe sometimes umekuwa unamtetea vile vile?
Yeah, kama sasa hivi wananiataki, yani kama leo nimeposti nikatania tu sijui fanya hivi, wakawa wananiataki, wanamtaja tena na ex wangu. So nimeshazoea, afu nawaona tu kama ni watu ambao wafata mkumbo, lakini pia wanatafuta bifu ambalo walipo. Mimi sina bifu na mtu. Unajua mimi siwezi kuwa na bifu, yani bifu la watu afu mimi nikaingilia kati. I will never do that. Kwa sababu mimi ni mtu wa kusimama mimi kama mimi, alafu sijawahi kuogopa mtu, sina uoga, mimi sio muoga, ni mstaarabu, lakini ukinizingua ni dakika mbili mbele, yani nakuzingua, yani ndo nilivyo, I'm like that. Kwa hiyo upole wangu sometime mtu akiuchukulia easy, mimi nakuwa naenda na go crazy, yani naingia front. Kwa hiyo hata kwenye mitandao sometimes napomlipukia mtu, it means kwamba I cannot, yani siwezi kujizuia mwenyewe, yani siwezage. Kwa hiyo kuhusu ataki kwenye Instagram it's normal. Yeah, kawaida, yani mimi nimezoea, na sometimes tuna mastaa tunatakiwa vitu kama vile, kwa sababu wasipokuataki wewe you are nothing. Ukiwa tu yani star wewe mwema tu, yani wote wakusifia tu, you are wrong, una tatizo. Lazima star wakuataki, lazima wakutukane, lazima if msafi tu hamna anayekuataki, you have a problem, you are not a star. Kuna superstar na kuna star. I am a star, motherfucker.
Sawa, labda la mwisho Wolper, mbali na umesema alikuwa kutukana kumzungumzia ex wako na vitu vingine kama hivyo, kitu gani upendi sana kuulizwa kuhusiana na ex wako na hutaki kuzungumza kuhusu Wolper?
Kwa sababu that is ex. Why you ask me about ex? I hate. Yani nachukia kwa sababu mimi nishatoka kwenye maisha ya mtu. Why you ask me about maisha ya mtu? Why? Na kwa nini nikifanya kitu ambacho najua mwenyewe nafanya kwa ajili gani, unahisi kinamuhusu yeye? No, mi nachukia vitu kama hivyo. So sipendi yani mtu aniataki kisa ex, sijui aongelee ex, sipendi. Yeah.
Safi, cha mwisho kwa mashabiki zako Wolper.
Mashabiki zangu, hii ni 2020, tupendane. Hii 20 hii ichukulie kama funzo. Kama ulikuwa unaishi maisha bila plans, fanya plan. Kama ulikuwa unaishi bila matumaini, si whatever, una moyo wako unaumiza kisa mtu, achana na hiyo. Yani kama unaumia kisa mtu, unashindwa kufanya kazi kisa mtu, unashindwa kuendelea na maisha, ku move on kisa mtu, achana na hiyo. Yani fanya kama 2020 ni mwaka wa Mungu na ni mwaka wa mafanikio kwako. Yani ukisema hivyo kwamba nimeingia huu mwaka, nataka uwe mwaka wangu wa mafanikio, you know. Yeah.
Wolper, sasa na kwa time yako.
Sawa sana.